Uweke kichwani kitu cha namna hii, uweke kichwani kitu cha namna hii kwamba kumbe ninapofanya analysis ya USD pair, ninapokuwa na deal na USD pairs kwa wakati wa news pairs, wakati wa news lazima niende nikaangalie kwanza DXY amefika katika maeneo ambayo ni defined area, yupo kwenye defined area. Kama hayupo kwenye defined area, manake hiyo news yako itakusumbua. Au kama yupo approximately kwenye mazingira ambayo ni sahihi, manake news yako ni rahisi kwenye kuitrade. Kwa mfano, leo tulikuwa tunahitaji labda tudili na USD CHF kwa sababu ya hii formula ambayo tulikuwa nayo USD CHF. Sawa sawa, eh? USD CHF ambao tulijua kabisa kwamba USD CHF mara nyingi huwa anaenda in the same direction with what? With DXY. Anakuwa anaenda sawa. Na kuna mwingine ambaye angeamua kuachana na nani? Angeamua kuachana na USD CHF, angedili labda na Euro USD, Euro dollar ambayo tunasema ni Euro USD, kwamba angeamua kudili naye huyu. Na mara nyingi tunasema sasa huyu anakuwa ana move against with what? With DXY. Au kuna mtu mwingine angeamua kwamba adili na GBP ambayo tunasema ni pound dollar, GBP USD, GBP USD, angeamua kudili na hizo, angekutana na vitu vya namna hiyo. Kwa kwenye summary hiyo fupi tungekuja kuangalia kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika haya mazingira. Unakuja kuangalia wakati wa news, wakati inatokea ambayo ilikuwa ni saa 3 kamili, manake huyu alikuwa katika hili eneo hapa, alikuwa katika eneo hili. Kila mmoja naona hilo eneo eh. Sasa katika hilo eneo unakuja kuangalia kwamba hapa chini hapa kuna liquidity ambazo zipo ndani ya hili eneo hapa, zilikuwa hazijachukuliwa katika hili eneo. Sio kwenye 1 hour tutaenda kuangalia hapo kwamba kwa nini amekuja kuhit hili eneo na kurudi kwenda pale juu, manake alikuwa katika hilo eneo hapo. Sasa turudi tuangalie ni nini ambacho kilifanyika hapo, kwa nini alirudi katika hayo mazingira hapo juu, hapo chini, sorry. Sasa angalia hapa kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Let us say this market, labda tuseme kwamba tuna hiki kitu hapa. Okay? Sawa. Sio ni washe nyingine trading view hapa, tuendelee hivi hivi, acha tuendelee hivi hivi kwa sababu ni kuelekezana hapa. Sawa sawa eh? Sasa unapokuja kuangalia kwamba hili eneo, unapokuja kuangalia sasa kwamba hili eneo hapa, nimewasha TV nani trading view kwenye email nyingine, sasa kidogo ni changamoto kwenye kukati hizo bars. Sasa angalia hapa, ulikuwa na hili eneo ambalo ulikuwa unaligraduate kuliangalia kwamba ni nini ambacho kinaendelea katika hili eneo hapa, katika hili eneo hapa. Kwa hili ndilo lililotupatia kwamba tungedefine kwamba hii market imemaliza kila kitu katika hili eneo hapa chini, na kama halijamaliza manake news itakiwa ije kumaliza hapa ndipo iende kule juu. Sasa angalia hiki kitu hapa. Angalia unapokuja kurudi kwenye time frame ya chini kwenda kwenye labda 15 minute, kuangalia hapa chini palikuwa na nini katika hili eneo hapa. Sasa unakuja kuangalia katika hili eneo, unakuja kwamba kuangalia kwamba inside kuna hiyo B ambayo unayo ni hii hapa. Kila mmoja naiona hii. Kuna hiyo B hapa. Tuko sawa hapo? Kila mmoja anaiona eh? Kwa kuna mtu ambaye angeitumia hiyo, mnanisikia?
Ndio. Nakusikia mwalimu.
Nasikika kweli?
Ndiyo, nasikika.
Ndio, unasikika.
Okay?
Unasikika mzee?
Then now, sasa ukija kuangalia katika haya maeneo kwamba ulikuwa na OB ambayo ilikuwa inatumika kukupa identification ya kwamba tunaenda juu, na SL yako bado ingekuwa katika hili eneo hapo. Ipo katika hili eneo. Tuko sawa sawa hapo? Katika hili eneo. Kwa hiyo tungetumia hiyo. Sasa unapokuja kuangalia kwamba sasa nikija kuangalia hapa nipo na approximately pips ambazo zinatakiwa, kwa sababu muda mwingine unaweza ukajikuta kwamba una pips nyingi sana za SL. Ni pips nyingi sana hizi. Pips nyingi mno. Tuko sawa sawa hapo eh? Kwa hiyo tungekuja kuziminimize katika eneo la huku kwenye 5 minute huku. Tuko sawa sawa hapo eh?
Kuziminimize huku, nawaza kuiwasha ile nani nyingine pale ili turahisishie haya mambo. Haya, katika hili eneo unakuja kuangalia hapa, katika hili eneo unakuja kuangalia kwamba tayari ulikuwa na nini? Ulikuwa na shift katika hili eneo, sawa sawa, ulikuwa wamekutengenezea shift katika hili eneo, lakini ukija kuangalia hapa chini yake hapa tayari wamekutengenezea kuna hiyo B ambayo ulikuwa nayo hapo katika hilo eneo, si ndivyo?
No, so.
Baada ya hii shift, kwa SL yako ingepungua inakuja katika hili eneo, katika hili eneo hapo. Kwa hiyo hiyo ingekuwa ni nini? Ingekuwa ni SL yako. Kwa ukija katika haya mazingira huku juu, katika mazingira ya huku juu unakuja kuangalia, je, huyu mtu haikumchukua hii market? Maanake imemchukua tu na kwenda juu katika hili eneo hapa, hili eneo hapa hapa, maanake ilimchukua hii na SL yake haikuguswa kabisa, haikuguswa hapa, maanake SL ilikuwa ni hii. Sisi tunaelewana hapo? Kwa unajikuta kwamba uko katika safe region ambayo tunasema ni best entry, ambazo entry yako inakuchukua na market inaenda mazima. Na sidhani kama huyu nani DXY anaweza akarudi hapa, na the same applied kwa nani? Kwa USD CHF. Sasa nenda kaangalie USD CHF ametengeneza nini na huyu ametengeneza nini. Sijui mnanipata hapo eh? Hii tunasema ni news analysis ambayo unakuwa unaifanya. Ngoja tuje hapa uone ni nini ambacho kimefanyika kwa USD CHF. Ngoja uone hapa nini ambacho kimefanyika kwa USD CHF, uone hapa. Sasa unapokuja kwa USD CHF, naye alikuwa ametengeneza the same structure kama unavyomuona nani? Unavyomuona DXY, kama ulivyomuona kule. Manake labda tuanzie hapa. Manake hii news wakati inaanza, hii market ilikuwa katika hili eneo hapa. Ilikuwa hapa. Tuko sawa sawa? Ilikuwa katika hili eneo. Na ukiangalia wanafanana, the same structure, structure zao zinafanana kabisa, copyright. Sasa ukija kuangalia hapa, unakuja kuangalia kwamba hivi ni nini ambacho kimemfanya huyu ashuke huku chini. Nikiangalia huku nakuja kuangalia kwamba, angalia hapa, ni nini ambacho kimemshuka huku, kwa sababu huku tulikuwa hatuna any liquidity. Hatukuwa na liquidity huku, si ndivyo? Tulitegemea kwamba huyu liquidity zake zote zilikuwa zinaishia katika hili eneo hapa. Unaona kwamba huku chini kulikuwa hakuna liquidity yoyote. Na kama ulidili na time frame hii, kama ulikuwa una analyze na USD CHF peke yake, manake ungechemka hii news kuitrade. Manake ungejua tu kabisa liquidity zote zimeshachukuliwa. Kwa hiyo hii market inaenda moja kwa moja juu, ungechemka. Lakini ungeanzia hapa, ungeipatia hii news. Kwa nini? Kwa sababu liquidity bado kulikuwa na liquidity ambayo ilikuwa katika hili eneo hapa hapa. Unaona hili eneo hapa kuna liquidity ambazo zilikuwa hapa. Na kumbuka tunachokiona kwenye one hour pale, tunaona tu hii structure iliyopo hapa tu. Hii huku hatuioni. Kwa kilichomfanya ashuke huku ni hii, lakini kitu ambacho kilikuwa kimemfanya ashuke zaidi huku alikoshuka sasa hivi huku na kuvunja hizi liquidity ambazo alikuwa amezitengeneza hapa, manake ni impact ya DXY, kwa sababu DXY alikuwa hajamaliza kule chini. Kwa sometimes tunasema utrade pair independently kama una trade normal market, lakini tunasema unapokuwa unaingia katika ulimwengu wa new kutrade fundamentals, lazima utrade kwa kuangalia zile nini pair correlation, kuangalia kwamba DXY kwa muda huu yupo katika sehemu zipi na USD CHF yupo sehemu gani. Au kama una trade Euro USD, unakuja kuangalia kwamba Euro USD yupo sehemu gani na kitu ambacho anakitrade ni kitu cha namna gani. Baada ya hapo unakuja kusum up kwamba kitu ambacho nakiona ni kitu ambacho nakifanyia maamuzi sahihi kulingana na analysis zote mbili ambazo nimezifanya. Nimeeleweka hapo? Nimeeleweka eh?
Ndio.
Kwa manake uchambuzi wako ungekuja kudili na hili eneo hapa kwamba ni nini ambacho kipo katika hili eneo. Unakuja kuangalia kwamba inside ndani yake hapa ulikuwa na nini?
Ulikuwa na flip ambayo ilikuwa hapa, ulikuwa na flip, si ndivyo? Lakini chini ya flip ulikuwa na hiki kitu hapa ambao ulikuwa na OB ambayo ilikuwa katika hili eneo. Tuko sawa sawa hapo? Kwa hiyo ulikuwa na vitu viwili. Hiki kitu ndo nilichokuwa nakizungumza na Michael mchana, wengine mlikuwa offline. Nilikuwa nakizungumza kwamba sometimes unapewa vitu viwili, ndio kitu ambacho anakupatia double entry. Unajikuta kwamba una flip alafu chini yake unaweza ukawa na overthrow au ukawa na liquidity engineering, kwa sababu ukiangalia kwa umakini katika hili eneo utajikuta ndani yake kuna nini? Kuna liquidity engineering ipo hapa katika hili eneo hapa. Unakuja kuangalia kwamba hizi candlestick, unaangalia hapa, hii ni day one. Unakuja kuangalia kwamba hizi shadow zimevunjwa huku chini, then hii market imeenda kuvunja kule juu. Kwa hiyo hii ni liquidity engineering, then imekuja kuacha nani hapa. Manake hii tunasema ni price ambayo imekuwa engineered, na liquidity engineering manake ni hii ambayo imetengenezwa hapa chini. Kwa hii unakuja kuiangalia kwamba una hii, lakini juu yake una flip, tena flip ya day one ambayo ndo hii hapa juu ambayo unaiona imetengenezwa na candlestick nyingi za hapa. Tunasema ni formation ya flip. Kwa hiyo ulikuwa na vitu ambavyo tunasema vimekutengenezea vitu viwili ambavyo vyote vinakupa entry, kwamba ni entry ya kubuy, lakini sasa je, nitumie kipi? Kwa market ya namna hii nilisema mchana wakati tunasoma na Michael kwamba unapokuwa unakutana na vitu vya namna hii, labda upo kwenye time frame ya day one, unatakiwa kuangalia kwamba hii market inapofika kwenye targeted area kama flip, kwa mfano kama hapa flip ipo juu, na nakuja kuangalia kwamba hii eneo limeshakuwa heated, hiyo market imeshafika katika hilo eneo, inabidi niende kwenye time frame ya 1 hour, niende nikaangalie ni kitu gani ambacho kinatokea, kwamba kitu ambacho kinatokea katika hili eneo napata confirmation au napata confluence ambayo inanionyesha kwamba naenda juu. Manake kwenye time frame ya 1 hour ambayo ndo coordinate ya time frame ya day 1 nipate nini? Nipate shift, then ndani ya shift ndipo nipate nini? Entry. Otherwise kama haita ni offer hicho kitu, manake inabidi tena nianze kuisubiri hii market ifike kwenye entry ya chini. Kama entry ya chini itafikiwa na itanipatia vigezo vya kuingia kwenye time frame za chini, ndipo nitakapoichukua hiyo entry. Otherwise kama haitafanya hivyo vitu kwenye time frame zile za chini ambazo ni coordinate za kwenye time frame kubwa, manake hiyo market nataka niiache, nisitrade. Nimeeleweka hapo?
Ndio.
Kama kuna mtu hajanielewa hapo na ana swali aniulize.
Mimi hapa.
Uliza.
Umesema hivi ndio inakuwa ina nguvu zaidi kwenye entry hizo mbili.
Unasema?
Unasema hizo entry mbili, hiyo ulisema flip na hiyo liquidity engineering, sijaelewa kidogo.
Hebu naomba usogeze simu yako karibu na wewe wakati unaongea. Kama ni kompyuta au simu yako isogeze karibu na mdomo ili nikusikie kwa uzuri zaidi.
Nasema hivi. Halo.
Nakusikia sasa hapo. Sema.
Nakasema hiyo liquidity na hiyo liquidity engineering na flip. Sijaielewa ulivyotofautisha hapo kwamba ipi ndio inakuwa ina nguvu zaidi.
Hapa sijazungumzia ipi ina nguvu. Zote zina nguvu na zote zinafanya kazi. Sawa sawa. Kitu ambacho inatakiwa ukijue ni kwamba unapokutana na kimojawapo au zote mbili zipo katika sehemu moja.
Ndio.
Kwa mfano kama hapa nilikuwa nazungumza kwamba katika hili eneo ambalo tulikuwa tunaliangalia hapa, unajikuta kwamba una flip juu yake, alafu chini una liquidity engineering. Unapokuwa unaangalia, manake si tulisoma kitu ambacho tunasema ni time frame coordination, kwamba unatoka kwenye time frame ya juu unakuja kwenye time frame ya chini.
Ndio.
Kama husomi vya nyuma ambavyo nimekufundisha hapa, ndio inaenda kuchanganya mambo. Yaani kama unaendaga tu unatiririka, tunasoma leo tunahama, unahama tena, vile vya nyuma unafukia. Hapa ndo panakuwa changamoto hapa. Kwa sababu nilisema unapotoka kwenye day one unakuja kuangalia kama bias, kama umeanzia kama day trading, unaangalia bias kwamba ya market yako inaenda wapi. Baada ya kutoka day one unaenda kwenye time frame ya 1 hour. Kwenye 1 hour unaenda kuangalia nini? Unakuja kudili na shift. Baada ya hapo unaenda kwenye time frame ya dakika 15. Tulisema hivyo vitu na tulisoma huko nyuma. Lakini kitu ambacho nilikuwa na kuelekeza hapa ni kitu kimoja, kwamba unakutana na vitu viwili vipo katika sehemu moja. Unakutana na liquidity engineering ipo sehemu hiyo hiyo, Then unakutana na flip ipo sehemu hiyo hiyo. Sometimes unaweza ukakutana na vitu mpaka vitatu. Unakutana kuna flip, unakutana kuna overthrow, alafu kuna muda mwingine unakuja kukutana na liquidity engineering. Sasa unakuja kujiuliza wewe kama trader, nitumie ipi kama target yangu ya entry au kama target ya take profit? Kwa hiyo sasa kama unataka kutumia kama entry, manake market inapohiti kwenye kimojawapo, kwa mfano kama hapa flip ndo imetangulia, market imefika kwenye flip na hii ni day one, unatakiwa kwenda kwenye time frame ya 1 hour. Kwenye time frame ya 1 hour inatakiwa uangalie kwamba hii market kwa sababu ina vigezo vyote viwili, lazima inipatie shift, na ikishanipatia shift, ndani ya ile shift ndo nipate entry. Napozungumza shift, manake inside ndani yake tutaenda kupata vitu ambavyo tunasema ni invalidation na validation, na ndani ya validation na invalidation tutaenda kupata OB na vitu vinginevyo kwenye time frame ya 1 hour. Kwa vile ndivyo vitakavyonipatia entry. Kama sitapata hiyo kitu, manake hiyo market inatakiwa ihiti kile kitu kinachofuata kwenye day 1 cha chini. Kwa mfano kama hapa, kama sitapata shift kwenye time frame ya 1 hour, sorry, kwenye time frame ya 1 hour, kwenye hii shift ambayo imetengenezwa hapa juu, kama sijapata shift kwenye time frame ya 1 hour, maana sita trade hiyo entry katika haya mazingira hapa. Kwa nini? Kwa sababu chini yake kuna liquidity engineering. Nikipata shift kwenye time frame ya 1 hour, nitaenda kuitrade hii kwamba imesha confirm hiyo market inaenda kurudia kwenye flip na inaenda juu. Kama haita confirm hivyo, manake nitabidi niisubiri iende kwenye liquidity engineering chini, na ikifika pale basi nitaenda nayo wapi? Nitaenda nayo juu. Na hicho kitu ndo tunachoita market, tunasema entry confluence. Unatakiwa uwe nazo sio chini ya tatu unapokuwa unachukua entry, kwamba ninacho hiki, ninacho hiki, ninacho hiki, then entry yangu ipo confirmed kwamba si nina visababu visivyopungua vitatu vya kuichukua hii entry. Sio una kisababu kimoja tu unachukua hiyo entry, mwisho wa siku ina kunani hiyo. Tuko sawa sawa hapo?
Sawa.
Nimejibu swali lako we Baraka.
Nimekuelewa.
Then now, kwa hichi kitu ulipaswa kutumia kama entry wakati unatafuta nini? Unatafuta entry katika hii. Lakini wakati huo huo unakuwa umeshaongozwa na DXY kwamba DXY anachokifanya ni kitu gani. Tupo sawa sawa hapo eh? Nimeeleweka?
Ndio.
Haya, nije kwenye pair ya nani?
Mm.
Nije kwenye pair ya Michael hapo. Kumbuka tunasema, kumbuka nasemaga siku zote kwenye correlation inatakiwa uwe makini sana. Muda mwingine nawaambiaga kwamba kwenye mfanano wa hizi pair, leo nimetumia email ambayo kidogo sija nani. Tunasema kwenye correlation tunasema cards sometimes ana tabia za USD. Ndio maana sometimes huwa tunaepuka sana wakati wa news kumtrade USD card. Huwa tunaepuka sana kwa sababu card na USD sometimes wana tabia zinazofanana. Tuko sawa sawa? Kwa mwisho wa siku unaweza kujikuta kwamba USD yupo strong na card yupo strong, kwenye news zika collide, itapiga up and down. Kwa tuna avoid hicho kitu, kufanya hicho kitu. Sasa wakati tunaangalia hiki kitu tulikuwa tunadili na hii. Wakati hii market inatoka huku tulikuwa tumedili na hii. Manake hapa palikuwa na OB ambayo ndo hii. Kwa nini OB? Kwa sababu kuna structure ambayo imevunjwa hapa kwenye time frame ya day 1, utaona kwamba kuna hiki kitu hapa.
Teacher,
Hii ni structure, yani ukienda kwenye time frame ya 1 hour kwenye hii candlestick hii ambayo unaiona hapa ni structure ambayo ipo broken kwenye time frame ya 1 hour.
teacher.
Hii kuna shift hapa. Kwa ndani ya shift manake hapa tutaikuta kwamba kuna validation na hapa chini kuna invalidation. Kwa hii market tulikuwa tunaisubiri iingie humu ndani itupe confirmation iende wapi? Iende juu. Na ndio kitu ambacho kimefanyika hapa. Tuko sawa sawa? Sasa unakuja kwenye time frame ya 1 hour hapa, unakuja kuona structure ambayo iko hapa, unakuja kuangalia kwamba tayari manake hiki kitu kuna shift ile OB moja ambayo ulikuwa unaiona ya day 1 ndio hiki kitu ambacho nakiona hapa, juu. Kwa hiyo ile shift ndio hii hapa, hii hapa unayoiona hapo kwamba imetengenezwa hapa. Sasa unakuja kuangalia inside ya hii shift kuna nini, ndani ya humu kuna nini, baada ya kuvunja hapa ndani yake huku kuna nini?
Na huyu aliitumia kama nini? Kama hii flip. Alitumia kama flip kwa sababu naiona kama candlestick zipo nyingi hapa ambazo zimetengenezwa katika same line, zipo katika line moja. Na unakuja kuiangalia hii kama micro retest, then hii imekuja kama round. Na kumbuka tulisema round sometimes zinaingiaga mpaka ndani. Tuko sawa sawa hapo? Kwa tungedili na hili eneo kwamba what is in this area, kwamba ni nini ambacho kipo ndani ya hili eneo kuanzia hapa juu mpaka chini kuna nini? Na kitu cha kwanza ambacho ungeanza kukiona, ungeanza kuiona hii OB ambayo iko hapa chini hapa, ambayo ndio ungeanza kuiona hapa. Hapa hii ni OB ambayo baada ya hapo market kuja kuvunja hili eneo, imekuja tena kuretest then ikavunja hii total structure ambayo tunayo hapa. Kwa tungedili na hiki kitu ambacho tunakiona hapa, licha ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye alitumia hii kama liquidity engineering, ambayo kwamba hii price hapa imekuwa engineered na hii price alitumia kama hii entry, lakini kumbuka nani yake risk yake manake ilikuwa mpaka hapa, manake sera yake alitakiwa iweke mpaka hapa chini hapa, mpaka hapa chini. Tuko sawa sawa hapo? Aya, angalia hapo sasa. Tungerudi kwenye time frame ya dakika 15 kuangalia hapo, manake tungeachana na hii, tungedili na nini? Tungedili na hizi hapa chini. Je, kuna nini hapa? Hapa ndani kuna nini? Baada ya hiyo flip tungekuja kudili na hiki kitu hapa tunachokiona hapa, pana nini? Unakuja kukuta kwamba inside kuna OB ni hii hapa. Tuko sawa sawa? Then SL yako inabaki pale pale wapi? Pale pale chini. Kwamba ungetumia hii kama OB, then hii ingekuwa ni entry, then hii ni risk yako. Sasa unakuja kuangalia hapa impact ya kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia kwamba sometimes tunakuwa tunaongeza angalau pips 2 au pips 3. Tupo sawa sawa hapo? Manake huyu mtu angeweka exactly hapa, angalia hapa kwenye current price katika haya mazingira, manake angejikuta kwamba hii market inamtoa alafu ndo inaenda. Unaona hiki kitu kwamba ingekutoa alafu ndo inafanyaje? Inaenda. Lakini entry yako ulifanya katika right what? Right place, ilikuwa katika mazingira ambayo ni sahihi. Kwa manake it means hii huyu jamaa angeamua kusema kwamba hii market naiongezea angalau pips ngapi? Walau pips 2 hapa, then hii market inakuwa ipo nje, isingemchukua hapa, isingemchukua na SL yake katika hili eneo, manake ingekuwa nje. Unaona price ipo nje kabisa hapa, lakini unafanya entry ambayo riski yake unaweza ukajikuta kwamba SL umeikuta ina pips 5. Kwa hiyo pips zako 5 ukiongeza zako pips 3 unazikuta kwamba zinaenda kuwa zinakuwa 8. Kwa bado unakuwa ndani ya ile riski ambayo ni ndogo sana ambayo tunakuwa tumeifanyia analysis au tunaifanyia kazi katika hizi entry. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa kwa nani? Kwa Canadian Swiss, tunakuwa tunaangalia kwamba hii market tunaweza tukarudi nayo mpaka katika hili eneo. Katika hili eneo angalia hiki kitu hapa, target ambayo tunakuwa tunaiangalia kwamba hii market itoka hapa ikatengeneza hii, ikatengeneza swing, then nimekuona Michael, then imetengeneza hii. Sasa hapa hatuna swing high. Hii ndio ingebaki kuwa swing low kwa sababu swing high hapa hatuna. Kwa hii market tungetoka nayo hapa kwamba tungehesabu kwamba hii ni swing low, then swing high, then swing low, then swing high kwa sababu ilivunja hii. Then this is swing low, then this is swing high kwa sababu imeshavunja hii. Then imekuja kuvunjwa hii. Then hii inabaki kama overthrow hii market. Kwa hii market iko hapa, tunachotakiwa kurudi nayo hapa inatakiwa ijirudi kwenye overthrow hapa. Kwa hiyo overthrow tunaitumia kama nini? Kama target kwamba hii market yetu inapotoka hapo chini ije irudi katika mazingira haya ya overthrow katika hili eneo hapa. Kwa hiyo ndio itakuwa target baada ya hii market kutoka nayo hapa na kuja nayo huku. Michael ongea, nimekuona umenyosha mkono hapa.
Nataka kama
Umezima mic yako hiyo.
mwalimu. Hello.
Michael ongea sasa.
Hapana. Yaani nakuona unachezesha tu mdomo lakini huku usikiki. Au kuna mtu anamsikia Michael?
Hamna. Hatumsikii.
Bado usikiki. Andika message kama vipi? Andika message nitaiona hapo. Kwa hiyo hichi kitu ndo kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kwamba ni kitu ambacho kifanyike baada ya kutoka na entry yetu hapa, then hii market tunakuwa tunaiangalia target yetu katika haya mazingira hapa juu. Sijaona kama umeandika Michael. Yes, inawezekana kabisa. Yaani kurefine kwenda kwenye 3 minute inawezekana kabisa bwana Michael. Kwa mfano, tumeona kwamba tumekuja katika hili eneo hapa, tukaja hapa kwenye 3 minute, tunaweza tukakuta kwamba tunapata entry ambayo ni bora zaidi. Tunapata entry ambayo ni nzuri zaidi hapo. Angalia hili eneo hapa. Manake kwenye 3 minute unakuwa unazungumzia hili eneo hapa. Manake Mike anauliza tunaweza tukaenda mpaka kwenye 3 minute. Kwenye 3 minute unakuja kukutana na kitu cha namna hii kwamba hapa kuna hiki kitu hapa, kuna hii ambayo ilitumika kama OB ya kwenye 3 minute. Tumerefine, tumekuja kuitumia hii kama OB. Sometimes kuna mtu ambaye ataitumia hii kama last OB au kuna mtu ataitumia hii kama nini? Kama OB. Lakini sasa kuna mtu ambaye anaweza akatumia vitu viwili, kwa sababu hapa una vitu viwili Michael. Una hiki kitu ambacho tunacho hapa ambayo hii ilitumika kama swing, ndio iliyovunja hapa juu. Sawa sawa. Then kuna mtu ambaye ataitumia hii kama OB ambaye ataitumia kama entry wakati hiyo market inarudi kule chini, na kuna mtu ambaye ataitumia hii hapa. Sasa sometimes kutumia hii ni rahisi sana kuachwa na isiwe activated order yako. Lakini huyu mtu ambaye atatumia hii entry hapa, manake yupo katika right place ya market yako kufanyaje, kuwa activated. Lakini sasa kitu ambacho tunakuwa tunakitumia zaidi, tunaangalia kwenye time frame ipi tupo. Kama ni hii time frame ya dakika 3, manake tungeweza.